Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na maoni ya watu baada ya Baba Levo bwana kuwa amekubali sana show ya Diamond Platnumz kule Dubai, ambako watu wengine pia wanasema bwana hakuwa peke yake, kwa hiyo msimpe kichwa, msimpe kichwa sana kwa sababu alikuwepo na wengine pia.
Yep. Mm. Mm, sana. Yep. Okay.
Lakini Baba Levo anasema kwamba Diamond, wewe ndio uliletwa hapa duniani kutuongoza na kutufungulia milango ya international wasanii wenzako Tanzania na Afrika kwa ujumla. Angalia hapo, ni Dubai, nchi ya Waarabu, lakini wanaimba na wewe mwanzo mwisho. Anasema naomba niweke wazi tu, wanaokuchukia hawana tofauti na Wayahudi. Anasema walimkana Masihi.
Mm.
Alafu ukisikia hapo hivi kwenye hiyo show jamani, unamsikia Diamond anasema sema
Na yenyewe anaitikia eh.
Sasa hivi wale wanajua Kiswahili
Maanake anakuwa anajua tu yani. Say, say.
au Diamond anaona wana mimi walioko kwenye show yangu lazima wajue Kiswahili.
Sema eh.
Lakini pia ni vizuri
Say au say. Mm. Anafanya promotion Kiswahili.
yani yeye yuko kwenye Uswahili.
Kwamba mimi sitaki kutumia uzungu nini, si say yeah. Lakini fresh.
Yani sema yeah.
Lakini fresh tu yani kwa sababu watu wanaitikia. Alafu Dubai si unajua wa East Africa sana tu pale nini, alafu na Kiswahili wengi sana pale. Kwa hiyo ndo maana anaimba kwa confidence yote, ni kama yuko nyumbani.
Huyu mwingine anasema kwamba jamani, mbona kama hamna watu? Mbona kama hamna watu? Kwa sababu kwamba tamasha la wanamuziki wa Africa Festival. Kwa sababu kwamba du aise, nilipoona page yako nimenoti kitu kwamba huna eti huna marito. Anasema kwamba hilo ni tamasha la watu wote Afrika, la wasanii wote Afrika.
La wasanii wote. Lakini kuangalia page yake watu wana mambo, akakuta jamaa hayuko sawa.
Sasa kwa nikagundua kama wewe una marida. Sasa kwamba leo watasema wameedit magorofa na tochi za simu. Kwamba leo watasema wameedit mahorofa na tochi za simu.
Sawa sawa.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba Simba ni balaa zito. Achana na yule ugali na nyama robo.
Jeshi. Jeshi kazini kwamba
Wale watu walisema na kwamba mchuzi mwingi
piga nyama zimeelea juu yani hivi, alafu mchuzi wa kutosha yani maisha yanaenda kama kawaida. Jeshi, mwanajeshi yule anatakiwa hamna kula kile mama.
hata chakula chake.
Nitakuwa kile jeshi jeshi tu. Ugali unakuwa alafu nakula kile, kula tu yani faster faster. Sepengo anakula mdogo mdogo pale. Maisha kama kawaida. Jeshi kama jeshi. Na yeye anaendelea na kazi, anaendelea na kazi Marekani, baadaye anaelekea kumaliza nasi wiki ijayo atarudi nyumbani. Wiki ijayo atakuwa nyumbani na anajipanga kwa ajili ya show nyingine Kenya. Kenya.
Kwa hiyo maana yake unaona kabisa kwamba pilika pilika naye zipo za kutosha.
Kama kawaida yani, hamna kupumzika, kazi juu ya kazi, tunaendelea na kazi.
Huyu sasa kwamba mimi niko huku hamna kitu jamani, wabongo ni waongo sana. Mimi nilikuwepo kwenye show. Huyu hapa sasa kwamba mwenye wivu ajinyonge jamani, kwa sasa kwamba Simba kama Simba, Bilevo mtaalamu fundi manyumba, Mungu anakuona unakera wewe. Kwa sasa kwamba watu wanaona kama Diamond mjinga hapo, angeimba nyimbo zake za magodoro uitikio ungekuwa mdogo sana cause hawazi kwamba cause hawazi cause maana alikuwa maanisha hawawezi jua kilicho kwamba kilicho hawezi mjua kwicho alichokifanya. Hata ukienda China wanaitikia tu, si neno ye ye yo yo, sijui wimbo mpya au ni haya ni usu. Okay, huyu hapo umemuelewa?
Kwamba ngimba
Ameandika ovyo ovyo, lakini amesema laiti kama angeimba magodoro watu mwitikio ungekuwa ni mdogo, kwa sababu hawajui nini ambacho anakai.
Kwa ni mdogo sana. Anachokiimba.
Kwamba hapo hivi hata kama ukienda China ukapeleka
Kwa hiyo tu yo yo na yo yo yeah. Lakini alikuwa aliimba pia, aliimba nyimbo I want to marry you.
jamaa na idea huyu.
Gang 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 gang.
Jamaa ana idea huyu.
Nikafikiria mbali sana.
Hapo sasa nimba yo yo, kwani wakisema say yo yo yo.
Hawatasema. Wataitikia tu wote. Kwa hiyo maana yake sio kwamba eti wanaitikia kwa sababu wimbo tunaufahamu. Kama kweli anajidai anajua angeimba magodoro tumeweka maji aone kama anaitikia watu. Hiyo waiona hiyo.
Kwa sababu kwamba hiyo sehemu kwanza kila mtu anaenda ni Dubai hapo, panaitwa Bridge. Panaitwa Burj Khalifa. Anasema kwa hiyo Hakuna kiingilio, na hiyo ni sehemu kila siku watu ni wengi sana, na kwa kila wiki na kwa kila wiki, na inaanza leo hapa Dubai, basi watu lazima watakuwa ni wengi mno. Umeelewa?
Kwamba kila hapo ni sehemu ambao watu wanahudhuria wengi sana siku zote na kila wiki, na imeanza kama imeanza jana basi muendelezo, kwa sababu nalo pia itakuwepo, festival itaendelea na wasanii tofauti tofauti watakuwa wengi zaidi.
Siku zote kwa kila wiki. Kwa maana yake watu ni wengi. Kwa hawa watu sio wa Diamond.
Kwa ni watu ambao washazoea kwenda hapo. Kwa hiyo maana yake wanaingia bure.
Unasikia sasa kwamba hiyo sehemu kwanza kila mtu anaenda ni Dubai, hapo panaitwa Burj Khalifa. Anasema kwa hiyo hakuna kiingilio, na hiyo ni sehemu kila siku watu wapo wengi.
Kwa hiyo maana yake wenyewe faida yake ni nini yani sasa hapo?
Vinywaji.
Kwa wakina Mondi maana yake wamelipwa pesa.
We kwani uja yeye anasemea kwamba siku ambazo sio za show sasa. Kwa sababu amesema kwamba hapo ni kila siku tu watu hapo na kiingilio ni bure.
Okay. Wanaenda tu watu. Sawa sawa.
Wewe ukauliza kwamba anafaidika na nini yule mwenye eneo? Vinywaji. Wewe hujawahi kwenda kuona kwenye yale mapabu makubwa unaingia bure lakini
Ya, unaingia bure afu unachukua ununue kitu chochote. Yep. Sure.
umeingia saa kwamba Dubai 30% wanaongea Kiswahili. Hapo siwezi kushangaa Diamond kajaza, sio kama Marekani.
Okay.
Ya Dubai pia nasikia ya Waswahili ni wengi sana.
Kiswahili, Waswahili wengi sana. So unajua Waarabu ni Kiswahili chao.
Kiarabu ni Kiswahili na Kiswahili ni Kiarabu. Maneno mengi.
Yanatokea kule Waarabuni.
Kwa hiyo wanavyosemaga Kibantu aga ni Kiarabu.
Kibantu ni makabila haya kwetu sisi, yale makabila mama si ambayo tunaongeaga sisi haya.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo Kibantu ndio maana Kiswahili kimetokana na Kibantu, yale mambo ya enzi zile za sekondari tunasoma Kiswahili ni Kibantu, thibitisha. Kwa hiyo unaanza kutoa sasa sababu, kwa sababu kuna maneno yanafanana, ukiita hivi Kiswahili ni kwa Kiswahili ni Kiarabu, unafanya enzi ya wafanyabiashara wa Kiarabu walipokuja waleta neno mgahawa.
Alafu Kiswahili ni Kiarabu, thibitisha. Nilikuwa kinatiririka. Yeah. Umenikumbusha mbali sana.
Mgahawa neno la Kiarabu lilikuwa na maana ya hiki na hiki. Kwa hiyo nasema na sisi tukachukua kutoka kwa Waarabu. Kwa hiyo unatoa mifano za kutosha pale, maksi zako 5, umesha umeendelea, umefaulu.
Ilikuwa ni 10.
Sijui nimeshasahau unafaulu.
Si ilikuwa ni ese?
Si ni essay hizo, nishasahau ndugu yangu. 96 huko tunasoma mpaka sasa hivi. Mambo mengi. Mambo mengi tushasahau yani.
Kwamba toka.
Toka 96 hayo unajitahidi sana ndo kukumbuka kumbuka. Maana wengine ambao nimesoma nao hata kumuuliza hajui.
Umeingia saa kwamba jamani, kwani hamjui kwamba 30% ya Dubai wanaongea Kiswahili? Hamjui? Hapo ndio maana hata Watanzania wengi wanaenda kufanya kazi za ndani kule na nini.
Dubai, wa Maomani huko, yani nchi za kule Uarabuni Kiswahili king sana. Kwa hana wasiwasi hata akifika pale tutabonga tu Kiswahili, sina shida tena kwanza kuongea si Kiarabu nini. Na Kiswahili wanaongea pia.
Sasa kwamba wale tunaosemaga Diamond hajui kuimba tukutane kwenye kikao haraka immediately. Mwingine anasema kwamba da Simba ni noma sana. Kasa kwamba huyu jamani hatari. Kasa kwamba mbona kama wamezima data. Kasa kwamba B level bar. Fundi manyumba.
Fundi manyumba.